Huu hapa ni utabiri wa nyota zako kwa mwezi wa Februari, ukiwa umejikita katika mapenzi, kazi, biashara, afya na mambo mengine ya muhimu. Tukianza na nyota ya Punda, ni nyota ya watu waliozaliwa Machi 21 mpaka Aprili 20. Tuanze katika mapenzi. Uhusiano wa kimapenzi utahitaji uvumilivu. Mawasiliano bora na mwenzi wako yataimarisha uhusiano wenu. Tuangazie katika kazi. Ubunifu wako kazini unaweza kuvutia fursa mpya. Zingatia miradi ya muda mrefu. Tuangazie katika biashara. Epuka maamuzi ya haraka, fanya utafiti kabla ya kuwekeza. Magonjwa ya kujiepusha nayo ni shida za kichwa na mfadhaiko. Rangi ya bahati ni nyekundu, namba ya bahati ni 9. Mafusho bora ni sandalwood. Nani ushirikiane naye? Watu wa kushirikiana nao ni nyota ya mapacha na ndoo. Saa nzuri ni saa 10 alfajiri mpaka saa 12 asubuhi. Sayari zinazotawala ni Mars. Tuangazie nyota ya Ng'ombe. Ni nyota ya watu waliozaliwa Aprili 21 mpaka Mei 20. Tuangazie katika mapenzi. Upendo utaimarika kwa wale waliokuwa kwenye ndoa. Wapenzi wapya wanahitaji kuwa waangalifu na hisia zao. Tuangazie katika kazi. Kazi yako itahitaji umakini na nidhamu zaidi. Tuangazie kwenye biashara. Uwekezaji wa muda mrefu utaleta faida, hasa kwenye mali isiyohamishika. Magonjwa ya kujiepusha nayo, shida za koo na maambukizi ya ngozi. Rangi ya bahati ni kijani kibichi, namba ya bahati ni 6. Mafusho bora ni jasmine. Nani wa kushirikiana naye? Watu wa kushirikiana nao ni nyota ya kaa na samaki. Saa nzuri ni saa 10 alasiri hadi saa 12 jioni. Sayari zinazotawala ni Venus. Tuangazie nyota ya mapacha. Ni nyota ya watu waliozaliwa Mei 21 mpaka Juni 21. Tuangazie katika mapenzi. Mazungumzo ya kina yatasaidia kuboresha mahusiano. Wanaotafuta mapenzi wana nafasi ya kukutana na mtu mpya. Tuangazie katika kazi. Uwezo wako wa kuwasiliana utafungua milango mipya. Tuangazie katika biashara. Biashara ya teknolojia au mawasiliano inaweza kuwa na mafanikio. Magonjwa ya kujiepusha nayo ni shida za kupumua. Rangi ya bahati ni bluu angavu, nambari ya bahati ni 5. Mafusho bora ni lavenda. Nani wa kushirikiana naye? Watu wa kushirikiana nao ni nyota ya mizani na punda. Saa nzuri ni saa 2 asubuhi hadi saa 4 asubuhi. Sayari zinazotawala ni Mercury. Tuangazie nyota ya Kaa. Ni nyota ya watu waliozaliwa Juni 22 mpaka Julai 22. Tuangazie katika mapenzi. Mwezi huu unahimiza utulivu na usikivu kwa mwenzi wako. Epuka migogoro midogo. Tuangazie katika kazi. Ushirikiano kazini utaimarisha nafasi yako ya kupanda ngazi. Tuangazie katika biashara. Wekeza katika miradi inayohusisha nyumba au ardhi. Magonjwa ya kujiepusha nayo ni shida za tumbo. Rangi ya bahati ni nyeupe. Nambari ya bahati ni 2. Mafusho bora ni chamomile. Nani wa kushirikiana naye? Watu wenye nyota ya ng'ombe na mashuke. Saa nzuri ni saa 12 jioni hadi saa 2 usiku. Sayari zinazotawala ni Moon. Tuangazie nyota ya Simba. Ni nyota ya watu waliozaliwa Julai 23 mpaka Agasti 23. Tuangazie katika mapenzi. Mapenzi yatang'aa kwa wale walio tayari kufungua mioyo yao. Uaminifu ni msingi wa uhusiano wako. Tuangazie katika kazi. Matokeo mazuri yanatarajiwa kwa kazi inayohusisha ubunifu. Tuangazie katika biashara. Angazia mitandao ya kijamii kama jukwaa la kukuza biashara yako. Magonjwa ya kujiepusha nayo ni shida za moyo na mgongo. Rangi ya bahati ni dhahabu. Nambari ya bahati ni 1. Mafusho bora ni frankincense. Nani wa kushirikiana naye? Watu wa kushirikiana nao ni wale wenye nyota ya mshale na punda. Saa nzuri ni saa 5 asubuhi hadi saa 7 mchana. Sayari zinazotawala ni Sun. Tuangazie nyota ya mashuke. Ni nyota ya watu waliozaliwa Agasti 24 mpaka Septemba 23. Tuangazie katika mapenzi. Hali ya utulivu katika mapenzi itaendelea. Waliosingwa na nafasi kubwa ya kukutana na watu wa maana. Tuangazie katika kazi. Umakini wako utawezesha mafanikio katika miradi mikubwa. Katika biashara, epuka kuingia mikataba bila uchambuzi wa kina. Miradi ya kilimo inaweza kuleta faida. Magonjwa ya kujiepusha nayo ni shida za tumbo na matatizo ya viungo. Rangi ya bahati ni kijivu, nambari ya bahati ni 4, mafusho bora ni eucalyptus. Nani wa kushirikiana naye? Watu wenye nyota ya mbuzi na ng'ombe. Saa nzuri ni saa 1 asubuhi hadi saa 3 asubuhi. Sayari zinazotawala ni Mercury. Tuangazie nyota ya mizani.
Ni nyota ya watu waliozaliwa Septemba 24 mpaka Oktoba 23. Tuangazie katika mapenzi. Mapenzi yanahitaji mawasiliano ya wazi. Subira itasaidia kutatua changamoto zozote. Tuangazie katika kazi. Mipango yako ya ushirikiano itazaa matunda. Fanya maamuzi ya kimkakati. Tuangazie katika biashara. Biashara zinazohusiana na sanaa na mitindo zitakuwa na mwelekeo mzuri. Magonjwa ya kujiepusha nayo ni maumivu ya mgongo na shingo. Rangi ya bahati ni bluu. Nambari ya bahati ni 7. Mafusho bora ni rozi. Nani wa kushirikiana naye? Watu wenye nyota ya ndoo na mapacha. Saa nzuri ni saa 3 asubuhi hadi saa 5 asubuhi. Sayari zinazotawala ni Venus. Tuangazie nyota ya nge. Ni nyota ya watu waliozaliwa Oktoba 24 mpaka Novemba 22. Tuangazie katika mapenzi. Hali ya kimapenzi itakuwa yenye joto. Wapenzi wa muda mrefu wanapaswa kuongeza juhudi za kuimarisha uhusiano wao. Tuangazie katika kazi. Angazia miradi inayohitaji uongozi. Mafanikio yako yapo katika usimamizi wa timu. Tuangazie katika biashara. Biashara ya bidhaa za kielektroniki au fedha za kidijitali inaweza kuonyesha ukuaji. Magonjwa ya kujiepusha nayo ni shida za figo na afya ya ngozi. Rangi ya bahati ni zambarau. Nambari ya bahati ni 8. Mafusho bora ni mirhi. Nani wa kushirikiana naye? Ni nyota ya kaa na samaki. Saa nzuri ni saa 9 alasiri mpaka saa 11 jioni. Sayari zinazotawala ni Pluto na Mars. Tuangazie nyota ya mshale. Ni nyota ya watu waliozaliwa Novemba 23 mpaka Disemba 21. Tuangazie katika mapenzi. Ushirikiano wa kina utaimarisha uhusiano wako wa kimapenzi. Waliosingo wanaweza kuvutiwa na mtu kutoka mbali. Tuangazie katika kazi. Safari za kikazi zinaweza kuleta fursa mpya. Tuangazie katika biashara. Angazia soko la kimataifa au biashara zinazohusiana na usafiri. Magonjwa ya kujiepusha nayo, shida za viungo na uchovu. Rangi ya bahati ni kijani kibichi. Nambari ya bahati ni 3. Mafusho bora ni sage. Nani wa kushirikiana naye? Wa kushirikiana naye ni nyota ya Simba na Punda. Saa nzuri ni saa 1 usiku hadi saa 3 usiku. Sayari zinazotawala ni Jupiter. Tuangazie nyota ya Mbuzi. Ni nyota ya watu waliozaliwa Disemba 22 mpaka Januari 20. Tuangazie katika mapenzi. Uhusiano wa kimapenzi utaimarika kwa juhudi za kuonyesha hisia zako waziwazi. Tuangazie katika kazi. Mipango ya muda mrefu ya kazi itaanza kuonyesha matokeo mazuri. Tuangazie katika biashara. Uwekezaji wa mali isiyohamishika utafanikiwa. Magonjwa ya kujiepusha nayo, shida za mifupa na maumivu ya viungo. Rangi ya bahati ni nyeusi. Nambari ya bahati ni 8. Mafusho bora ni cedarwood. Nani wa kushirikiana naye? Watu wenye nyota ya mashuke na ng'ombe ni watu wa kushirikiana nao. Saa nzuri ni saa 5 usiku hadi saa 7 usiku. Sayari zinazotawala ni Saturn. Tuangazie nyota ya ndoo. Ni nyota ya watu waliozaliwa Januari 21 mpaka Februari 19. Tuangazie katika mapenzi. Mapenzi yanahitaji ubunifu na kushirikiana mawazo mapya. Katika kazi, ubunifu wako utathaminiwa na timu yako. Tuangazie katika biashara. Biashara za teknolojia na uvumbuzi zitakuwa na mafanikio. Magonjwa ya kujiepusha nayo, shida za mzunguko wa damu. Rangi ya bahati ni turquoise au blue kijani. Namba ya bahati ni 11. Mafusho bora ni patchouli. Nani wa kushirikiana naye? Mtu wa kushirikiana naye ni mwenye nyota ya mizani na mapacha. Saa nzuri ni saa 2 usiku hadi saa 4 usiku. Sayari zinazotawala ni Uranus na Saturn. Tuangazie nyota ya samaki. Ni nyota ya watu waliozaliwa Februari 20 mpaka Machi 20. Tuangazie katika mapenzi. Uhusiano utakuwa wa kina zaidi kwa wale walioko kwenye mahusiano. Waliosingo watakutana na mtu mwenye roho ya huruma. Tuangazie katika kazi. Fanya kazi kwa bidii kwa mwezi huu, utatoa nafasi ya kuonyesha uwezo wako. Tuangazie katika biashara. Miradi inayohusiana na sanaa na burudani inaweza kuwa na mafanikio makubwa. Magonjwa ya kujiepusha nayo ni shida za mifumo ya neva. Rangi ya bahati ni ya kuwa. Nambari ya bahati ni 7. Mafusho bora ni vanira. Nani wa kushirikiana naye? Watu wa kushirikiana nao ni wenye nyota ya kaa na nge. Saa nzuri ni saa 12 asubuhi hadi saa 2 asubuhi. Sayari zinazotawala ni Neptune na Jupiter. Huo ndio utabiri wa nyota kwa mwezi huu Februari mwaka 2025. Basi usikose kusubscribe, kulike na kucomment.